إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. عباد الله، اليوم إن شاء الله تعالى tutazungumzia kuhusiana na al-ihtifal bi'eid al-kuffar au bi'ayad al-kuffar an-nasara al-yahud wan-nasara, kuhusiana na suala zima kukaa na kusherehekea Eid za makafiri, imma kwa kuwapa pongezi au mtu kulifanya kulibashiri jambo hilo, ule uovu uliomo katika jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala akimhadharisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na Mayahudi na Manasara, anasema: walan tarda anka alyahud wala an-nasara hatta tattabi'a millatahum. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, walan tarda anka alyahud wala an-nasara, wala hawatakuwa radhi na wewe Muhammad Mayahudi na Manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka wafuate mila zao Mayahudi na Manasara. Ibadallah, qala al-Sheikh al-Allama Abd al-Rahman As-Sa'di rahimahullah ta'ala fi tafsirihi Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsir kalam al-Mannan, يقول رحمه الله تعالى: فهذا فيه النهي العظيم عن اتباع أهواء اليهود والنصارى والتشبه بهم فيما يختص به دينهم، والخطاب وإن كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم فإن أمته داخلة في ذلك، لأن الاعتبار بعموم المعنى لا بخصوص المخاطب، كما أن العبرة بعموم اللفظ لا بخصوص السبب. انتهى كلامه رحمه الله تعالى. Anasema Al-Allama Al-Imam Abdurrahman Sa'di rahimahullah katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan, alivyokuwa akitafsiri aya hii akasema, fahadha fihi an-nahyu al-azim, kuna ndani yake katika aya hii makatazo makubwa, anittibai ahwai al-yahudi wan-nasara, katika kufuata matamanio ya Mayahudi na Manasara, watashabbuhi bihim, na kuna makatazo ya kujifananisha na wao Mayahudi na Manasara, fima yakhtassu bihi dinuhum, Katika yale mambo ambayo yanahusiana maalumu, mambo hayo kuhusiana na dini yao, yale mambo ambayo ni muayyan, ni ikhtisas kwa dini yao, mambo hayo ni shiari zao, basi ni haramu Muislamu kujifananisha na mambo hayo. Kisha akasema al-Imam rahimahullah, wal khitab, japokuwa mazungumzo katika aya hii in kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, japokuwa ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye anomuhusu mazungumzo haya, fa inna ummatahu kadhalika, basi vile vile umma wake dakhilatun fi dhalik, unaingia katika mazungumzo haya ambayo anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa si Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake, mpaka umma wake unaingia katika mazungumzo haya. Akasema fa inna al-i'tibara bi'umumi al-ma'na la bi khusus al-mukhatab, kwa sababu mazingatio siku zote ni kuhusiana bi'umumi al-ma'na, ni yale maana ya ujumla, wala sikuhusishwa yule mwenye kuzungumzishwa ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema kama anna al-ibrata bi'umumi al-lafzi la bi khususi as-sabab, kama vile vile mazingatio ni bi'umumi al-lafzi, ni kuenea lile tamko la aya, wala mazingatio si kuhusishwa sababu ya ile aya, japokuwa ile sababu ya aya imekuja kuonywa Mtume sallallahu alaihi wasallam asije ya kamili wala akawachia Mayahudi na Manasara upenyo, wakapita wakaianza kuichafua dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini haiwi ile tamko ni kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kwa umma wake wote unaingia katika tamko lile. Kwa hiyo ibadallah, haifai kujifananisha na Mayahudi na Manasara katika mambo ambayo wanahusiana wao tu, katika mambo ya Idi na mambo ya mavazi na mambo mengine katika vyakula. Ibadallah, laqad akthara ahli alilmi fi naqli at-tahdhir min a'yad al-kuffari wal musharakati fiha. Wa hakika ibadallah, wamefanya kwa wingi, wamekithirisha wanawachuoni katika kunukuu matahadharisho kunako na idi za makafiri na kushirikiana katika idi hizo na makafiri. Haifai Muislamu. Jaa Mujahid wa ghairihi min as-salaf alayhim rahmatullah ala al-jami' fi qawlihi subhanahu walladhina la yashhaduna az-zur. Qala Mujahid rahimahullah ta'ala wa tayyaba thara az-zur hiya a'yadul mushrikin. Jaa Mujahid, imekuja kwa Mujahid wa ghairihi min as-salaf, na wengineo katika wasiokuwa yeye katika salafu salih alayhim rahmatullahi ala al-jami'. Imekuja fi qawlihi subhana, walipokuwa kitafsiri kauli yake Allah subhana, walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambao hawashuhudii zur. Yaqulu Mujahid rahimahullahu ta'ala, az-zur hiya a'yadul mushrikin. Az-zur iliyotajwa katika aya hii, wale ambao hawashuhudii zur, maana yake wale ambao hawashuhudii idi za makafiri na sherehe za makafiri. Kwa ndugu zangu Waislamu, Muislamu Christmas Day haimuhusu, si yake. Yaumu Idi al-Christmas si yake Muislamu, la yajuzu lahu. Kadhalika hata yaumu al-mulakama, siku ya Boxing Day haimuhusu Muislamu. Kadhalika sijui kuingia birasi sanati almiladia aljadida alam, mwaka unaingia mwaka mpya wa kinasara wa Kikristo wa kimiladi, haumuhusu Muislamu kusema sijui new happy year, sijui happy new year. Hii ni jambo halimuhusu Muislamu. Yote haya ni idi na ni masikukuu ya makafiri. Muislamu usiingie katika mambo haya. Lidhan ibadallah, fa ibadu rrahmani haqqan hum alladhina la yashhadun ولا يحضرون أعياد المشركين فضلا من أن يفعلوها. عباد الله، فعباد الرحمن واجه وكويل الله سبحانه وتعالى حقا هم الذين لوالي أنباو لا يشهدون هوشهودي ولا يحضرون أعياد المشركين ولا هوhudhurii maidi na masikukuu ya washirikina, fadlan, achilia mbali, au Kiswahili chingine seuze min an yaf'aluha, seuze kulifanya jambo hilo, ache kuhudhuria wala kushuhudia. Hawashuhudii kwanza, kadhalika hawahudhurii, Kadhalika ni achilia mbali kulifanya jambo hili. Uislamu wa kweli, waumini wa kweli wa Allah subhanahu wa ta'ala hawafanyi upumbavu kama huu. Ibadallah, watu wanakwenda kumwasi Allah, kudai Allah na mtoto, kudai Allah ni utatu, kudai kwa Allah ni zaa, jambo kubwa sana, jirmun kabir, madhambi makubwa na jirma kubwa, jarima. Kwa nini Muislamu ahudhurie wala aridhike katika mambo hayo? Sijui anunue mti, sijui anunue mti wa Christmas, sijui maua Christmas, yote ni katika mambo ya kikafiri. Muislamu jiepushe na mambo hayo. Ibadallah, jaa an Umar radiyallahu anhu annahu qala ijtanibu a'daa Allah fi a'yadihim, akhrajahu al-Bayhaqi bisanadin sahih. Imekuja kutoka kwa Umar Amirul Mu'minin Al-Faruq radiyallahu anhu annahu qala, kwa hakika yeye amesema, ijtanibu a'daa Allah, jiepusheni na maadui ya Allah, fi a'yadihim, katika maidi zao, kwa sababu as-sakhta, machukivu na ghadhabu na makta ya Allah subhanahu wa ta'ala, tanzilu alaihim, inateremka kwao. Kwa hiyo msishirikiane nao, huenda mkapigwa dharba moja tu na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo kubwa sana, usiridhike Muislamu hata katika moyo, wala usilipitishe, wala usiwape nguvu makafiri katika masiku yao haya yanayopita na kufanya. Kwa ibadallah, ala alhadar, tuwe katika tahadhari kuwaunga mkono kwa aina yoyote hawa makafiri wa Kikristo au washirikina wa Kiyahudi au wowote katika maidi haya yanakujia katika tarehe 25 Christmas au Boxing Day au sijui mwaka mpya. Muislamu jiepushe na mambo hayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، أن مشاركة النصارى في أعيادهم لا تقتصر على الحضور فقط، بل هناك صور أخرى للمشاركة يغفل عنها كثير من الناس، ومنها تهنئة الكفار بأعيادهم، وهذا منكر عظيم وجرم كبير، لأنه نوع الرضا بما هم عليه من الباطل وإدخال للسرور عليهم. عباد الله، أيها المسلمون، إن مشاركة النصارى في أعيادهم، حقيقة kushirikiana na manasara wa Kristo katika masikukuu yao, la taktasiru, haifupiliziki, ala alhuduri faqat, kuwa ni kuhudhuria tu, la, haina maana hiyo kushirikiana wao. Bal hunaka suwarun ukhra, bali kuna sura nyingine huko ziko, lilmusharakati, kushirikiana na Wakristo na Mayahudi, yaghfulu anha kathiru minan nas, wanaghaflika nazo mambo hayo na aina hizo na picha hizo, wingi katika watu wanaghaflika nazo. Wa minha, na miongoni mwa hizo katika picha ambazo wanaghaflika nazo watu wingi, tahniyatu al-kuffari bi'ayadihim, ni kuwapongeza makafiri katika maidi yao. Mtu kumwambia sijui happy Christmas, sijui happy New Year, sijui Boxing Day na mambo mengine, na ukavaa nguo ile, ukavaa kofia ya Christmas, au ukanunua mti wa Christmas, shajaratu Christmas, au sijui na vitu vingine vya upuuzi watu wanafanya. Wengine wanapika keki, Waislamu wengine wanavaa nguo za Christmas nyekundu au nguo sare na familia zake, na huku ni mtu ambaye yadai al-Islam, anadai Uislamu, lakini yafalu mithli hadhihi al-umur, lakini anafanya mfano mambo kama haya ya kipuuzi. Kwa hiyo pia kuwapongeza katika idi zao ni kushirikiana na wao. Wa hadha munkarun adhimun, na jambo hili ni uovu mkubwa, wa jirmun kabirun, na ni dhambi kubwa kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Li'annahu na'u ridha bima hum alayhi, kwa sababu hii ni sampuli na aina ya kuridhia katika yale ambao wako nayo wao, min albatil, katika mambo ya batil, ya kudai kwa Allah Ana mtoto, ya kudai kwa Allah amezaa, ya kudai kwa Allah ana mke, ya kudai kwa Allah ni utatu. Yote hayo unaridhika wewe ukiwapa pongezi. Kwa hiyo kadhalika wa idkhalu lisururi alaihim, na kuingiza furaha kwa wao katika nyoyo zao ukiwapa pongezi wao, new sijui happy new year, sijui happy Christmas, basi itakuwa wanaingia furaha, kumbe huyu katika na sisi. Na kuna baadhi ya Waislamu wanaliona jambo hili jepesi. Waqad qala Sheikh Ibn Uthaymeen al-Allama rahimahullah ta'ala kama jaa fi al-fatawa, na amesema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kama ilivyokuja katika fatawa zake, fi fatawihi, anasema rahimahullah ta'ala wa tayyaba tharah, tahniyatul kuffari bi'id Christmas wa ghayrihi min a'yadihim ad-diniyya haramun haramun bittifaq. Anasema rahimahullah ta'ala al-Allama al-Uthaymeen, anasema tahniyatul kuffar bi'id Christmas, kuwapongeza makafiri katika Eid ya Christmas, wa ghairihi, na nyinginezo zisizokuwa Eid za Christmas, min a'yadihim ad-diniyya, katika Eid zao za kidini kama hizo mwaka mpya, sijui Pasaka, sijui Boxing Day, sijui ile siku ya wajinga duniani, sijui siku wanaopendana duniani na mambo mengine kama hayo. Anasema haramun, jambo hilo ni haram biittifaqi ulama, kwa makubaliano ya wanachuoni, halifai jambo hilo kwa Muislamu kulifanya au kupongeza au kuliendea jambo hilo la Christmas. Kadhalik waqad tabarra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amejiweka mbali Mtume sallallahu alayhi wasallam min almutashabbihina bighairi almuslimin, na wale wenye kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, man tashabbaha biqaumin, yoyote atakayejifananisha na kaumu fulani na watu fulani katika mila zao, katika desturi zao, katika idi zao, katika mavazi yao, basi anasema fahuwa minhum, huyo ni katika wao. Kwa hiyo tahadhari Muislamu kujifananisha na makafiri katika mavazi yao, katika masikukuu yao na katika mila zao zote. Ondoka Muislamu, ipende dini yako, mpende mtume wako sallallahu alaihi wasallam, ipende dini yako ya Kiislamu, wapende wanachuoni wako wa Kiislamu waliokataza jambo hili na uharamu wake na ubaya wake ambao uko ndani yake. Kuna shurbul khamri, watu kunywa tembo, kadhalika kuna zina, irtikabul farj alharam, kufanya zina, kadhalika kuna liwat, na kadhalika kuna mambo mengine ya uovu yanayofanywa, sharbu dukhan, watu kuvuta masigara, kadhalika majimbo, kufanya mambo mengine ya ufuska katika siku hii. Kwa hiyo waliyadhu billah, tunajikinga na Allah kutokana na mambo haya machafu, na kadhalika tunamwomba Allah awaongoze shabab almuslimin, vijana wa Kiislamu katika haki, na kadhalika sisi Allah tuongoze katika haki. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله.